Asante sana, asante sana, asante sana. As usual, Oriel Beam. Ni one term, ni one term hadi Ruto aende nyumbani. Na mimi nataka kusema hivi, Gladys Wanga alifanya kitu abomination. Gladys Wanga alifanya abomination, na sisi kama wanaume hatuwezi pigana na mwanamke, hatuwezi pigana mwanamke. Mwanamke ni mtu unapea kofi kwa matako pap, anaenda kulala ama anapika ugali. Gladys Wanga anataka kung'ang'ana na wanaume. Gladys Wanga anataka ng'ang'ane na James Bob Aggrey Orengo. Mtu amepigania constitution, mtu ameleta devolution, mtu amepigania multiparty, mtu amepigania freedom of expression, freedom of speech. Huyo ni James Bob Aggrey Orengo. So mi nataka kuuliza huyu mama, saa hii sasa uwekwe kwa ring na James Bob Aggrey Orengo na wewe uwekwe hapo, unaweza pigana? The answer is no. But why are you fighting this man? Hao watu wataki wana vita na wewe, hao watu hawana haja na wewe. Nataka kuambia Gladys Wanga, mwanamke ni mtu anakaa polepole, anapewa mimba na anaenda kuzaa. Hii mambo ya kuweka magoons na wewe ni mwanamke, utapatikana mahali pabaya. Wenda ulienda ukasucceed ukapiga watu wetu, but you don't know of tomorrow. You don't know of tomorrow. Wenda unaweza kuwa na magoons wenye wanajigamba notorious, but kesho hawataonekana, hawataonekana, hata wewe hutaonekana. Hizi mambo za ujinga, hizi mambo za kuwekea watu goon. Kenya is a democratic country whereby everyone is allowed to express him her or himself wherever he wants. Lakini Gladys Wanga anataka kutuwekea boundary. You will not. You will not put the boundary to James Orengo, to Babu Owino, to Edwin Sifuna. You will not. And you will never succeed of that. Nataka kuambia umama. Saa hii ifo tumeweka kupigana na wakina James Orengo na wakina Sifuna na kina Babu Owino. Ungeweka hii effort ya kupanga magoons, ungeweka hii effort ya kupanga magoons kwa kuchunga kura ya Raila Amolo Odinga, kuchunga kura ya Raila Amolo Odinga, lakini sio kwa kuwekea goons wakina James Orengo. Hii vote yote kumbe huku kwa napenda Raila au mkukuwa mnapenda Raila. Opondo Kaluma na Gladys Wanga amukukuwa mnapenda Raila. Mungekuwa mnatumia hii nguvu yote mnatumia kudefend William Samoei Ruto, mungekuwa mnatumia kudefend Raila Amolo Odinga, Agwambo King Agwambo, Raila angekuwa president. But because you hated Raila Amolo Odinga, that is why you never protected him, you never protected his votes, which is so gibberish. Mimi nitachukia huyu mama hadi kifo. Nitachukia huyu mama hadi nitoke katika dunia hii. Mtu anataka kukua, huyo ni adui mkubwa. Gladys Wanga alikuwa anataka kutuua. Huyu mama kona ujinga kabisa na ukumbafu mingi kabisa. Ako na ujinga na kuna wale mavijana wako hapa Homa Bay wanajiona hao ni mababe ya magoons, wanajiona hao ndio matoria, notorious. We will deal with you once and for all. In this country we don't want goonism. We don't want terrorism. We don't want thugs, Al-Shabaabs. We shall deal with you. If the government of Kenya cannot deal with you, we as Kenyans, we shall deal with you. Tunaenda kukomesha hii mambo ya goonism. Tunaenda kukomesha hii mambo ya goonism. Eh? Mimi sitaki ujinga. Lazima tuangalie maisha ya kesho. Nataka kuambia Opondo Kaluma, Opondo Kaluma, nataka kukuambia hivi ya kwamba wewe saa hii unajiona eti sasa ati Opondo Kaluma anasema amesoma kushinda babu. Oi, hii ni noma. Yaani Opondo Kaluma amesoma kushinda babu na yeye anasema yeye ni sharp lawyer. Umewahi toa hata hizi kwa court? Umaienda pale kotini ukarepresent hata hizi ikapigiwa bao pap, hauna case ama you are not founded guilty. Ushawahi? The answer is no. Therefore, hizi vitu unatuambia hizi ni nonsensical, comical, ridiculous and pure balderdash. Sisi chenye tunajua ya kwamba in Luoland Babu Owino must be respected with the capital letters. In Luoland James Bob Aggrey Orengo must be respected. Na hao watu wawili ndio ndovu kutoka Luoland. Hizi ujinga mnataka kutuwekea maboundary, amuta succeed, amuta succeed with Gladys Wanga, amuta succeed. Munaweka Oburu na stress mingi. Oburu alicollapse jana. Oburu amechoka. Oburu hana shida. Ndio maana mulikuwa munaweka Oburu eti Oburu asome vitu ajui. William Samoei Ruto alikuwa na trap Oburu.
Eti Oburu asome sijui envelope ingine hapo, barua ingine hapo. Kumbe barua inasema ya kwamba wakina babu wakienda Homa Bay wagongwe. Sasa venye vitu imefanyika hivi, Oburu angesoma wakina babu wagongwe, Ruto angesema ya kwamba si Oburu alipitisha, si Oburu alikubali. Oburu is so wise. Na hata Oburu ndiye alitusaidia wakati tuko Homa Bay. Yeye ndiye alituletea gari ikatutoa huko. Oburu tulimweka hapo aspai William Samoei Ruto. Yeye ndiye alituliza Oria, mko wapi? Tukamwambia tumekwama. Oburu akatuma gari tatu ikatutoa kwa ngori. Sasa Oburu, mimi nakushukuru sana na Mungu akuongeze power yenye unataka. Mungu akuongeze power. Wanasumbua huyu mzee. Huyu mzee saa hii amecollapse, alicollapse. Kwa nini? Kwa dais pale juu. Kwa sababu mzee amechoka. Wanamweka na rally. Gladys Wanga ana confuse huyu mtu. Gladys Wanga ana confuse Oburu. Ana control Oburu venye anataka. Gladys Wanga. Oburu sio rika yako. Oburu sio mtu wa kwenyu. Wachana na huyu mzee apumzike. Oburu sasa anafaa apumzike. Sio mtu wa kuwekwa na mbio eti rally oh Mombasa, oh Nyanza, Kisumu. Wapi? Hizo ni ujinga. Kenya ni yetu. Kenya sio yenu. Oburu must also be respected. Kwa sababu yeye hakuparticipate kwa vitu ilitufanyia. Tunaenda Meru. Tunaenda Meru 30th of this month. Tunaenda. Na wana Meru, naomba mtukaribishe na shangwe na vigelegele na tujaze hiyo kiwanja. Kawira Mwangaza amesema inaenda kujaa. Na sisi kama team Linda Mwananchi, One Term Movement, tunajua tunajazanga vizuri sana. Meru tunakuja na hata tunakuja kuchukua kila kitu. Tukipata wasichana hao wazuri tunaenda nao. Juu Meru hapo najua kila mtu ni one term, one term, one term, one term. Hakuna kura ya Ruto hapo. Ruto atalazimisha tu. Hata kuna mavibara yake hapa ameweka ati vijana tujue Kenya ni mbaya. Ati vijana tujue gava. Niliona Morara ametolewa mbio. Morara Kebaso alitoka mbio. Morara anakimbia, anadhani anaweza kimbia kushinda gari. Nataka kwa Kenya imeharibika. Kama Morara ndiye anaweza toka mbio na bodyguard pia anamfuata anatoka mbio. Sasa Kenya inaelekea wapi? Lakini Morara Kebaso akimbizwe tu kwa sababu yeye alishatoa trust yake kwetu. Morara Kebaso wakati alipata chance ya kukua hapo mbele, ya kukua famous, alikula pesa ya Wakenya na watu wa diaspora. Sasa hii wacha tu akimbizwe na mabodyguard wake. Morara, we cannot trust you with any leadership, in any seat in this country. Thank you very much.
Sasa umenini mingi na umeharibu.
Sinimalizie.